Mwananyamala, simshauri mtu yote aje kukaa Mwananyamala. Oya, Mwananyamala nyumba ni za ajabu. Unataka nyumba yenye geti, unapelekwa na dalali katikati ya wiki. Ikifika weekend pa ule kushtuka, kumbe mwenye nyumba ile eneo la ndani ya geti. Kuna ile eneo la ndani ya geti afu nyumba. Mwenye nyumba anatumia kuonyeshea mpira. Sasa hiyo sio shida. Shida ni kwamba mwanachuo wewe weekend una mambo yako. Inabidi ulete mchumba. Yaani kwenye ile nyumba kiukweli huwezi kuleta demu kabla hujaingia live score. Yaani lazima kwanza uingie live score uangalie kama kuna mechi na wewe ndio uwe na mechi. Yaani kwenye ile nyumba huwezi kucheza mechi mbili. Mimi na nyumba nimeipanga. Basi wanaume tuishiwagi mbinu bwana. Nikasema ya nini mie? Unampanga mtoto sikia leo kuna mechi. Saa ngapi? Saa 10. Sasa wewe wahi kabla ya saa 10 mechi tukute huko ndani. Mtoto anakuja anaingia ndani. Sasa ngoja niwahadisie, hakuna raha kufanya mapenzi huku watu wanashangilia huko nje. Kuna namna unaona kama wanakushangilia wewe. Kuna muda unacheza mechi yako huku nje watu wanaangalia mechi ya Man U. Yaani wewe tayari una goli mbili, Man U hajapata goli. Hiyo sio shida. Raha zaidi. Kuna sometimes yule jamaa anayetangaza mpira kule Baraka Mpenja ni kama anaongea ile tukio la mule ndani. Unasikia, na mpenzi mtazamaji wa dabi ya Kariakoo. Mtanange wetu unakaribia kuanza pale. Ukiwaangalia mahasimu wawili wanatazamana kwa hamu kweli kweli. Basi na shaka hawajaonana muda mrefu. Na mpira unakwenda pale, anachukua Morrison, anampa Aziz Ki. Aziz Ki anapiga cross kule, anaingiza kichwa. Kichwa kimekataa. Kichwa kimekataa pale. Bana, mimi naitwa Kiredio, nimepita kuwasalimia tarehe 19. Nimepita sana hapa chuoni kwenu, kuna jana video imepostiwa na Zuchu ya wasichana hapa. Leo nilikuwa NIT, sasa hivi nikitoka naenda Mwalimu Nyerere tarehe 19, Millennium Tower. Hapa mko IFM tu. Sasa tutakuwa hivi, lakini watakuwa IFM, UDSM, CBE, T, yani vyuo vyote vya Dar es Salaam. Patakuwa pana watu ambao nyinyi mmezoea kuwaona TikTok. Wakina Mr. Mwanya, wakina Mr. Maswala, wakina Amira Ado, wakina Best King, wakina Suli Boy. Lakini performances zitakuwa pia kwa watu wa IFM wako hapa. Msanii tutakuwa naye Dulla Makabila. Kwa hiyo ni kuenjoy tu. Kiingilio ni shilingi 10,000 kawaida, VIP ni shilingi 20,000. Asanteni sana.